Lakini kuna kitu moja inanishangaza. Unajua nakuwaga chini ya maji eh?
Mm.
Sijaona kama uko na uyaeka kama kuna nani hapo.
Eh.
Kwani you are vacant until when?
Oh, yani umemfuatilia kwenye Instagram?
Kujua kama ako na mpenzi, lakini ni kama bado hajasikika.
Ehe. Eh.
Haya nini? Na wewe ni mkubwa sana.
Eh. Ehe.
Eh?
Eh.
Ni mkubwa sana kwa gospel.
Ndio.
Haujapata mtu? Haujapata upako?
Kuna mtu ambaye namwimbia.
Nani huyo?
Si ni Mungu wangu.
Oh, Mungu peke yake.
Eh.
Sasa kando na Mungu, unajua lazima sote tunampenda Mungu, lakini kuna ule wa pale.
Kuna wengine. Ndio. Kula pale.
Ule wa kusindikiza maisha pamoja. Au ya nini?
Anakuja.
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 Definitely niko njiani.
Ah!
Hiyo sasa imejileta automatic.
Kwani naye alikwambia kwamba ni wewe?
Ah, si uone hata smile yake?
Who said it's you? Eh?
Uone vile ana smile? Uone vile amebarikiwa kuniona?
Alice, what do you think of Mwala?
Ai, hapana, hapana, hapana.
Mbona hapana wewe acha.
Sitosi mboga.
Hapana.
Nimechemsha.
Si type yako.
Ninangoja bado.
Unangoja nini?
Eh?
Unangoja na amejileta. Unajua hiyo hapo ndio shida ya walembo wa siku hizi.
Eh.
Utangoja alafu takuta mwana si wako.
Eh? Si wako.
Eh? Wanasema chukua ingali moto.
Wakati unakuja. Eh?
Eh.
Wakati unakuja.
Utangoja utakuta Mwala.
Mwala si wako.
So kitu ambacho Mwala anajaribu kukuuliza ni
Eh. Hauna msikaji? Hivyo tu.
yani
Sasa unajua mambo mengine, wakati wake ukifika lazima niwaitie mchele.
mm, mm.
Juu imengojewa sana.
Kwa hivyo yupo lakini ni vile hujamweka hadharani au?
Nashinda nikisumbuliwa mchele huu.
Na hayupo.
Unajua wakati mwingine ukiwa ready ndio sasa unamweka pale ili sasa watu kila mtu
Kwa hivyo yupo lakini hujamweka, hujakuwa ready kuweza kumweka pale.
wewe umefuatilia sana.
Aha.
Lazima unajua, lazima tujue sisi kama viumbe, lazima tujue haya maneno ndio tuweke peupe.
Ndio.
Mm.
Hatutaki pia wewe ukae tu namna hiyo na wewe ni dada yetu. Pia si tunasononeka kwa roho. Yes, tusaidiane hii mambo.
So yupo ama hayupo?
Anakuja.
Unajua kusema anakuja inamaanisha kwamba it doesn't exist. The question is
Ama ulize anakuja kutoka wapi?
Yuko njiani, anatengeneza.
anakuja kutoka wapi?
Anakuja kutoka wapi?
Anakuja tu, anakuja. Tungoje tu kidogo alafu akimeniweka kwenye spot
Alice, mbona hii issue la ngoja, hapana.
Nyinyi ndio hamjui kuuliza swali.
manze.
Unataka anakaa aje? Short,
No.
Kama Mwala hivi.
small, thin, height. Unataka aje?
Akikuja nitajua.
Ah.
Hey, Alice, all those years utakwambia umekaa single.
Jamani.
Hapo sawa, jibu.
Alice anaogopa asisikie. Najua ako mahali.
Sasa
Unamwaibisha.
sijamwaibisha, lakini wacha niseme wakati wake ukifika mambo haya tunayoweka wazi kwa kila mtu, alafu sasa watu wanapata kujua.
Mm. Kwa hivyo yupo lakini time haijafika ya kusema.
Ama uko vetting.
Okay.
Wako kadhaa lakini wanawapiga
Kwa wako kadhaa.
Hapana.
vetting.
Hakuna vetting.
Ama ako kwa BBI.
Hakuna vetting. Anatengenezwa na anakuja.
Oh, kwa hivyo huja identify.
Anakuja.
Hauja identify yani okay, I exist.
Hapana.
Ana exist?
Mwala by the way amemuuliza swali nzuri sana.
Mm.
Haujajibu. Ungependa mwenye anakuja, ungependa awe kivipi?
Mwenye napenda. Sasa unajua hiyo ni secret yangu. Kwa sababu wengi sana pia unawaambia kile unataka, wanaanza kuact sasa,
Oh, kwa hivyo washajitokeza.
Wana pretend.
wana pretend.
Kwa hivyo washajitokeza ukawapatia masharti.
Hapana, sijapatia masharti.
Yaani
Tupatie kwa kimo.
Eti kwa
Size ya Mwala ama size ya Tuva.
atuva which size?
Akifika tu hivi nitamjua.
Jibu swali, umeuliza swali.
Kwa nimesema Alice.
Sasa mi mfupi sana.
Ah?
Ne? Sasa mi mfupi. Tukienda na Mwala sasa tutafanya nini?
Si utamsaidia?
Kwa hivyo hapo Mwala, ngoja, Mwala hapo umemtoa.
Hapana. Anyway, acha niseme hivi. Atakapofika nitajua.
Alice, unajua si mambo na ufupi na
Kwa hivyo hapo
Ama urefu, ni ukweli.
urefu, mambo ni upstairs.
mapenzi.
Kuna nini?
Kama iko sambamba, unaweza chukua mrefu na kumechukua cabbage.
Yeah.
You never.
Wakati Makofi.
So you never know.
Sababu
You never know what you are losing. I'm here.
ndio.
Very important.
Si wewe lakini
Mimi ni gold. Natafuta usiku na mchana. Yes.
Usipitwe na bahati. Alice,
Matata.
ushailia kwa sababu una mapenzi, yani mtu amekutia machungu kwa mwaga chozi, hata kama ni kitambo.
Labda kitambo.
What happened?
Ai, hapana, mambo mengine ni ya ndani sana. Na acha nikwambie Tuva. Hii mambo unafuatilia sana sana. Lakini wacha niseme kuna mambo ya ndani ambao wakati mwingine ni vizuri sana kujiwekea we mwenyewe, ama watu ambao ni wa karibu kwako. Kwa sababu mambo ya ndoa ama ya inaitwaje relationship, mahusiano ni muhimu sana ku keep away from the public.
Mahusiano ndio. Jamani.
Na inapoweka away from the public, unapata kujua mtu kwa ye mwenyewe ambaye ye ni nani, unajua.
Okay. So ushalizwa yani, kwa ufupi chozi lishamwagika. Mtu ashaikuumiza.
Chozi, ya nimeshaumizwa.
Na wewe pia umeumizwa ngapi?
Hapana, mimi siumizani.
Ameumiza wengi.
Huyu anataka kuumiza watu. Unahangaika lakini unafeli.
Hapana, hapana, hapana. Lakini wacha niseme kitu moja.
Waambie.
Ikifika ni mambo ya mahusiano, kuna ukiwa uko very focused na unajua what you want, then hakuna haja ya kuingia kwa hii, unatoka kwa hii unaenda kwa ile ingine.
Ndio.
Kwa hivyo ndio nasema mambo ya mahusiano ni mimi kwangu vile naona ni mambo ambayo ningependa sana kuyaeka kwa kisiri.
Na umejitahidi sana kwenye hiyo sekta. Unajua sio siri, acha tuwe wazi. Mimi na DJ Flash watu tushaikaa tukajiuliza, jamani mbona nani ameweka hii department ya mahusiano? Ushai?
Sijawahi kuyaongelea.
Hapana. Tushaijiuliza na Flash sana.
Ameweka sana kwenye safe.
Umeweka kwenye save.
Akaweka kwenye safe na akaficha ufunguo.
Nimeiweka kwenye save. Na nikafuka hiyo hata nilitupa kitambo.
Funguo.
Sijui kule iko.
Anyway, neno lako kwa la kumalizia kwa mashabiki ambao leo wamekupokea na ngoma yako, kiukweli ni wimbo mzuri sana.
Yeah, asante sana, nashukuru.
Unawaambiaje?
Ningependa kuambia asante sana kwa kusupport muziki wangu. Na ninafurahi sana nikisikia mnabarikiwa na kazi yangu ambayo ninayoifanya. Na muendelee kwa moyo huo, muangalie muziki wangu uko kwenye YouTube, niko kwa Instagram, kama mnataka kunitafuta mtanipata pale. Najua Mwala alikuwa anatafuta the wrong place ndio maana hakunipata. Lakini kama wewe ni shabiki wangu nasema ni asante sana na ubarikiwe. Na kwa wakati huu wa corona, yani muendelee kujikinga na mbarikiwe sana.
Asante sana Alice Kamande, leo amekuwa mgeni wetu. DJ Flash ameweza kugonga ngoma ya kwake inaitwa Moyo Wangu. Ingia kwenye YouTube uweze kuicheki, na zaidi hapo make sure kwamba una support muziki mzuri. Muziki mzuri kutoka kwa Alice Kamande, na kama ulivyosikia unaweza kumpata kwenye mitandao ya kijamii na ukiingia kwenye YouTube zaidi ukapata kushuhudia kazi zake zaidi na zaidi. Thank you. Asante sana kwa kuweza kufuatilia Mambo Mseto siku hii ya leo.